Sasa nuru ya jua pamoja na jua na ubabe wake wote, tukilipeleka kwa Mungu, jua linageuka kwa giza.
Giza.
Serious, sikutani. Unajua kuna wakati nikaa nikatafakari ya mambo nikasema hivi, Mungu kuna uwezekano tukafika mbinguni tukawa bado hatujamuona vizuri. Yaani ile nuru alionayo Mungu, mpaka malaika wenyewe wakifika pale mbele waga wanainama, wanajifunika kwa mabawa yao, kwa sababu Mungu ana nuru ambayo hata wao hawawezi wakamtazama. Au ni malaika. Yaani wale wazee 24 waliomzunguka pale Mungu hawajawahi kumwangalia usoni hivi, they cannot, kwa sababu ya ile nuru. Sasa kama Mungu ni nuru na dunia, nchi na mbingu zilikuwa zimejaa giza, alafu Mungu akaingia pale akaanza kuumba, kitendo tu cha Mungu kuingia pale ingetokea nuru, ingetokea nuru. Kwa hiyo hiyo tu inatuonyesha kwamba wakati Mungu anaumba hakuwa kwenye dunia, he was outside, alikuwa nje. Twende pamoja watu wa Mungu, haleluya. Kwa sababu kama Mungu ni nuru, akiingia mahali cha kwanza kitaingia nini? Ni nuru.
Nuru.
Kwa angeingia tu kwenye dunia akaanza kuumba, kitendo tu cha kuingia ingetokea nini?
Nuru.
Nuru. Kwa hiyo Mungu alikuwa nje anaitazama dunia kwa pale. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Sasa akaanza kuumba, na Mungu kwa sababu anatenda kazi kwenye nuru, kitu cha kwanza alisema iwe nuru.
Nuru.
Sasa lile neno iwe nuru ni kwenye hii tafsiri ya Kiingereza na baadhi ya tafsiri za Kiingereza, Kiswahili na Kiingereza, kuna tafsiri zinasema alisema iwe nuru. Lakini kuna tafsiri moja nimeisoma jana, anasema Mungu alisema nuru. Yaani alivyoanza tu kusema hivi nuru, ikatokea nini? Nuru. Okay, wakati natafakari somo nikasema hivi, kuna uwezekano Mungu hakusema nuru, kwa sababu Biblia inasema neno lina uzima na ule uzima ni nuru. Kwa ndani ya neno la Mungu kuna nini? Kuna nuru. Haleluya. Yaani ndani ya neno la Mungu kuna nini?
Na nuru.
Kuna nuru. Kwa hiyo Mungu akiongea neno lolote, kama ni neno la Mungu, ndani yake lazima liwe na nini? Na nuru. Kwa kama alitokea pale, hata tu angesema baraka, si ndio? As long as ni neno la nani? La Mungu, lingekuja na nuru.
Mungu.
Kwa kama lile neno angekuwa amelichannel kuja huku duniani, immediately lingetokea nini? Nuru.
Nuru.
Sasa Musa wakati sana tafakari mimi, Musa wakati anaandika hizi alifunuliwa. Sasa wakati Musa anafunuliwa akamwona Mungu yuko pale. Mungu akatamka. Musa akaona imetokea nuru. Hivi wewe utasema Mungu ameongea nini?
Nuru.
Utasema Mungu amesema iwe nini? Iwe nuru.
Nuru.
Lakini kuna possibility Mungu hata hakusema iwe nuru. Mungu tu aliongea. He just spoke out. Mtu mmoja aseme amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe ili utanielewa vizuri. Kwa sababu wengi tunafikiri Mungu anaongea lugha kama hii tunaongea sisi. Sio kweli. Sasa hivi ukikutana na Mungu hataongea lugha unaongea wewe. Hicho kitu sio ukakisahau. Ndio maana watu wengi kumsikia Mungu ni kazi. Kwa sababu gani?
Amen.
Mungu haongei Kiswahili. Mungu haongei Kichina.
Amen.
Mungu haongei English.
Amen. Amen.
Mungu haongei. Kwa hiyo hata Musa wakati anamuona Mungu anaumba, Musa mwenyewe alikuwa haijui lugha ya Mungu. Usije ukasahau hizo point.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Sio kwamba Mungu aliongea Kiebrania, sio kweli. Mungu akiwa kwenye ulimwengu wake kule ana lugha yake yeye.
Amen.
Okay. Sasa hivi nikienda kwenye nchi, labda nikienda Ufaransa, haleluya.
Amen.
Nimealikwa Ikulu nikatoe neno la kinabii. Sema amen.
Amen.
Yeah. Sasa mimi naenda na lugha yangu Kiswahili, si ndio? Itabidi wale Wafaransa watafute mkalimani ili mimi nikiongea anisikilize mimi, alafu awatafsirie kwa lugha yao.
Amen. Yes.
Na kwenye kanuni ya kutafsiri, yani sasa hivi hapa nikiwa na mtafsiri, sio lazima atafsiri neno kwa neno. Yeye anachotakiwa ni kutafsiri maana. Kwa mimi naweza nikaongea maneno mengi, alafu yeye akawaambia hayo yote aliyoongea anamaanisha kwamba anawapenda.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Unajua, okay, kwa mfano, ngoja nikuonyeshe. Sasa hivi nikienda Marekani nikasema shikamoo, unafikiri mtafsiri wangu anaongea nini? Kwa sababu kule shikamoo haipo. Kule atatakiwa awaambie he is greeting you, anawasalimia.
Lakini kama wewe ni Mswahili umekaa hapo unasema hamna, tuambie shikamoo kwa Kiingereza, hawana hilo neno. Sasa watakupa tu maana ya sentence niliyoiongea kwamba hiyo shikamoo ni salamu. Kwa na nyie wale wataitikia wanavyojua.
Amen.
Ah, oh, thank you, thank you, thank you.
Amen.
Lakini nenda kwa Mtanzania mwambie shikamoo, kama atasema asante, atasema marahaba. Haleluya. Lakini ukienda kwa wazungu, mtafsiri hatafsiri neno kwa neno, anatafsiri maana. Usije ukasahau hiyo point.
Amen.
Anatafsiri nini? Maana, kwamba haya maneno aliyoongea yanamaanisha hiki.
Maana.
Ndio maana sasa unataka umwelewe Mungu, Mungu naye akaweka mkalimani anaitwa Roho Mtakatifu. Maana yake ukienda kwa Mungu anakuwepo Roho Mtakatifu katikati, ambaye akimsikiliza Mungu alichoongea anakwambia Mungu hapa anamaanisha hiki.
Amen. Yes.
Mungu anamaanisha kwamba anakwenda kuingilia kati.
Amen. Amen.
Mungu anamaanisha anakwenda kukuponya. Mungu anamaanisha anakwenda kukuinua.
Amen. Amen.
Mungu anamaanisha anakwenda kukubariki. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kututafsiria Mungu anawaza nini sahihi, ni kututafsiria Mungu amepanga nini juu ya maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Roho Mtakatifu ni mkalimani wa Mungu ili atusaidie sisi tumuelewe Mungu.
Amen.
Lakini pia Roho Mtakatifu ni mkalimani wetu, anatusaidia sisi kwenda kwa Mungu.
Amen. Amen.
Anatuambia Mungu hapo unavyoona Baraka anaomba, anamaanisha kwamba umhurumie, anamaanisha kwamba umponye, anamaanisha kwamba umsaidie.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Makatabasakarabasha.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu anamtafsiri Mungu kwetu, ila pia anatutafsiri sisi kwa Mungu.
Yes. Amen.
Ndio maana kuna lugha Roho Mtakatifu anatupa. Maanake unaenda kwa Mungu, Roho Mtakatifu kuna lugha anaanza kuongea pale.
Amen. Yes.
Sasa sio wewe, ni mkalimani amesimama akuwakilishe vizuri kwa Mungu, ili amwambie Mungu huyu anachokimaanisha hapa, anamaanisha kwamba umponye, anamaanisha kwamba umsaidie, anamaanisha kwamba umtendee mema mwaka ujao, anamaanisha kwamba uingilie kati.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Anayenielewa aseme amen.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu, ukiwa kwenye maombi ukasikia hali ya kunena inakujilia, oh my God, nena kwa muda mrefu.
Amen.
Mwachie kazi mkalimani. Yaani sasa hivi wewe huwezi ukaongea na Mungu mkaelewana, never, wala hata usijidanganye, haiwezekani. Usije ukapoteza huo muda. Hivi wewe Kiswahili mbinguni sasa hivi, nani kwambia mbinguni wanaongea Kiswahili? Haleluya. Ndio maana unapokuwa unasoma hii Biblia kuna vitu hata wale manabii walikuwa hawaelewi.
Amen.
Wewe soma Ufunuo vizuri utashangaa. Anasema nikasikia ngurumo. Haleluya. Sasa hizo ndio lugha za mbinguni. Ngoja nikuonyeshe. Hem, tufungue Injili ya Yohana. My God. Hey my God. Hivi kuna mtu anabarikiwa asubuhi ya leo?
Amen.
Glory to God.